Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu na katika mfululizo wetu juu ya tafakari juu ya maisha ya ndoa au sakramenti ya ndoa. Tumekuwa na mfululizo huu na leo ikiwa ni siku ya sita, tumeshafanya sehemu tano tayari au siku tano tayari. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, ningekushauri kama unaweza kutazama sehemu ya kwanza mpaka ya tano au kusikiliza sehemu ya kwanza mpaka ya tano ili uweze kuona msingi wa jambo hili, tumetoka wapi na mambo gani ambayo ya msingi tumeshayazungumza kwa pamoja. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unatazama, hujawahi kusubscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele. Lengo ni kwamba ili kila ninapotuma video nyingine au fundisho lingine uweze kulipata moja kwa moja notification kwenye simu yako. Kwa hiyo leo nataka niendelee na mfululizo huu wa sita. Katika sehemu ya tano nilianza kukueleza umuhimu wa kuangalia tabia, kwamba tabia ni muhimu sana kuliko hata uwezo, ambayo tabia inajengwa na ukomavu. Sasa leo nataka na nilianza kukueleza mojawapo ya tabia muhimu sana ni uaminifu. Lakini leo nataka kuendelea na sehemu nyingine, tabia nyingine ni uhakika, ni ile commitment, uhakika kwamba uko tayari kuishi na mwenzako mpaka kifo kitakapowatenganisha. Ndugu zangu wapendwa, ndoa sio nyumba ya kupanga kwamba unaweza kuhama. Unaweza kuhamia hapa leo, kesho ukahama, ukahamia nyumba nyingine, kesho kutwa ukahamia nyumba nyingine. Ndoa haiko hivyo. Ni muhimu kuwa na uhakika kwamba una maamuzi unayoyafanya ya kuingia kwenye maisha ya ndoa ni maamuzi ambayo utawajibika nayo kwa maisha yako yote mpaka kifo kitakapoamua tofauti. Kwa hiyo siku ya kwanza ninakumbuka nilikueleza kwamba uamuzi wa kupata mwenzi wa maisha ni uamuzi ambao lazima ufanywe kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu ni kati ya maamuzi makubwa kabisa ambayo utawahi kuyafanya kwenye maisha yako. Lakini pia nilikwambia kwamba ni uamuzi ambao utabadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Ni uamuzi ambao utabadilisha kila nyanja ya maisha yako, kwamba hutabaki kama ulivyokuwa. Lakini pia nilikwambia ndoa ya Kikristo ni agano la maisha. Kuna kuingia lakini hakuna kutoka. Nikakwambia ndugu yangu, maamuzi ya namna hii ambayo yatabadilisha maisha yako kabisa, yatabadilisha mfumo wa maisha yako kabisa, maamuzi ambayo ni makubwa na yataleta mabadiliko ya kudumu kwenye maisha yako, sio maamuzi ya kuyafanyia mchezo hata kidogo, na pia sio maamuzi ya kuyafanya kirahisi hata kidogo. Sasa kwa kuwa ndoa ni agano la maisha, kwamba kuna kuingia lakini hakuna kutoka, ni muhimu kujua kwamba huyo utakayemchagua kuwa mume wako au mke wako, au huyo ambaye umeshamchagua kuwa mume wako au mke wako, utaishi naye hadi kifo. Kwa hiyo ni muhimu ujiulize kama kweli huyo unayemtarajia pamoja na tabia zake hizo alizonazo, je, uko tayari kuishi naye? Au je, umeamua kuishi naye hadi kifo? Uko tayari? Na kama uko tayari kwenye ndoa, ninaamini unalitambua hilo. Au kama tuchukulie umesahau, ninaomba nikukumbushe kwamba ni muhimu kutambua huyo uliye naye, huyo huyo ndiye wako wa maisha, na kwamba utaishi naye hadi kifo. Okay, ngoja nitumie allegory hii. Unajua nyumba za kupanga na nyumba ya kawaida ya kwako binafsi ni tofauti. Ile nyumba ya kupanga, nimeona watu wengi sana waliopanga nyumba hizo za kupanga huwa wakati mwingine ni kama vile hawajali sana. Ikivuja kidogo atalalamika kwa mwenye nyumba. Maji yakileta shida kidogo atalalamika kwa mwenye nyumba. Mfumo wa umeme ukisumbua kidogo, hata kama ni kidogo tu, ni balbu ya kubadilisha, atalalamika kwa mwenye nyumba. Na wakati mwingine nimeona hata wengine wanatishia kuhama, nitahama mimi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo nyumba si ya kwake, ana option ziko nyingi za kupanga. Lakini yule mwenye nyumba atakuja, atarekebisha kwa haraka sana na kuhakikisha kila kitu kipo sawasawa.
Mwenye nyumba hatasema shauri lako bwana. Hapana, mwenye nyumba atachukua hatua. Lakini kama nyumba ni ya kwako, aidha umenunua au umejenga, unaweza ukafika mahali ukaona labda kuna mahali panavuja. Unaweza kufika mahali ukakuta labda bomba zimeleta shida zinavuja. Unaweza kukuta mahali kwenye hiyo nyumba yako ukagundua popo wameharibu ile ceiling board. Unaweza ukakuta mfumo wa maji kwenye nyumba yako umeleta shida. Labda maji taka mfumo wake pia umeleta shida. Vyoo havifanyi kazi sawa sawa. Unaweza kukuta hata labda hando zile za madirisha zimeleta shida, zimelegea. Unaweza kukuta hata labda vioo vimevunjika, unajua. Sasa ukikuta hayo unafanya nini kama nyumba ni ya kwako? Haubaki hapo na kuanza kulalamika kama yule aliyepanga, unajua. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyepanga nyumba si ya kwake. Kwa hiyo wewe, kwa kuwa nyumba ni ya kwako, ndio unaitegemea, ndio kila kitu. Utafanya kila kitu. Utafanya marekebisho yote, utafanya ukarabati wote mpaka nyumba yako ikae sawasawa. Kwa hiyo hautabaki hapo na kuanza kutishia nitahama mimi. Uhame uende wapi sasa? Kwa unafanya hivyo kwa sababu unajua hiyo nyumba ni ya kwako na huna pa kwenda, hutakwenda pengine. Umeijenga kwa jasho lako, umeinunua kwa jasho lako. Kwa hiyo hutakaa tu na kuanza kulalamika, utatafuta kila namna ya kuitengeneza, hutaitelekeza. Hutaitelekeza. Maadamu hiyo nyumba ni ya kwako ya kuishi, unajitahidi kuhakikisha inakaa katika hali nzuri. Ndugu zangu wapendwa, ndivyo ilivyo na ndoa. Ndoa ya Kikristo nilivyokuambia ni agano la kudumu. Ndiyo nyumba yako hiyo, sio nyumba ya kupanga hiyo. Ni nyumba yako ambayo ni mali yako. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuifanya kuwa a better place to live. Kama vile Papa Yohane Paulo wa Pili, nakumbuka aliwahi kuhojiwa kuhusu upapa wake na kwamba kipaumbele chake kwa dunia ni nini. Nakumbuka alijibu akasema anamuomba Mungu amsaidie kwamba aiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko alivyoikuta. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaposema hadi kifo kiwatenganishe, ninamaanisha nini? Ninamaanisha mpaka natural death itokee kwa mmoja wenu. Sisemi sio mmoja wenu afanye vituko vya kusababisha kifo kwa mwenzake. Sio mmoja wenu aishi kwa namna ambavyo atampa mwenzake mawazo na mateso, mwenzake afe haraka. Hapana. Afe alafu ye aseme sasa kifo kimesha nitenganisha, niko huru, niko nje ya agano. Hapana. Ndio maana ndugu zangu, ni muhimu sana, lazima uwe na uhakika bila mashaka yoyote kwamba umeamua kuishi naye mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa hili ni jambo ambalo unahitaji kuwa na uhakika nalo kabla hujafunga ndoa. Kabla hujafunga ndoa. Kukiwa na mashaka hata kidogo tu, kukiwa na mashaka hata kidogo tu, ni bora kuahirisha au kuvunja mipango kabisa. Mimi huwa naamini hivi, ni afadhali uchumba uliokaa miaka 10 ukavunjika leo kuliko kuingia kwenye ndoa ya siku hii moja yenye matatizo na mateso. Of course ni kweli kwamba mipango iliyoharibika inasumbua, ni kweli. Lakini bwana, bora mipango iliyoharibika kuliko ndoa iliyoharibika. Kwa hiyo unahitaji kuwa na uhakika huu kabla ya kuomba na kukubali uchumba. Na unajua watu wengi wanachanganya sana. Unajua uchumba sio ndoa. Kwa hiyo mashaka yakitokea wakati wowote ule, ni bora sana kuyafanyia kazi, hata kama ikilazimu kwamba ni bora kuvunja uchumba. Ni afadhali ikilazimu bora kuvunja huo uchumba kuliko kuvunja ndoa. Lakini nikwambie pia jambo lingine kwamba hakuna mtu aliye mkamilifu. Kwa hiyo kama unatafuta mkamilifu hutampata kwa sababu hayupo. Ndio maana hata wewe mwenyewe sio mkamilifu. Kwa kumbe ninachosema ni nini? Au ninachotafuta ni nini? Ninachotafuta ni ujue kwamba ni muhimu mambo yawe wazi.
Usifunike mambo. Kama kuna tatizo usilifumbie macho. Kama kuna tatizo usijifanye huoni. Kama kuna tatizo ni muhimu kukaa chini na kujiuliza kwamba je, niko tayari kulikubali hili tatizo kama lilivyo? Lazima ujiulize kama ni tabia kwa mfano, je, niko tayari kumkubali na hii tabia kama alivyo? Kwa mfano, inawezekana mwenzako ni mkarimu sana na wewe labda ni mchoyo sana. Kwa hiyo ni vizuri ujiulize kama je, niko tayari kumkubali kama alivyo? Maana kama ni mkarimu, uwe na uhakika wageni na wenye shida hawatapungua nyumbani. Uwe na uhakika utalazimika kupika chakula kingi kila saa, kila siku. Inawezekana mwenzako ni mtu wa watu, anatengeneza marafiki kiurahisi sana. Kwa hiyo kabla hujaingia ndani, lazima ujiulize kama kweli uko tayari kumkubali kama alivyo, maana ni wazi kila siku ataleta marafiki wapya. Kila siku simu yake itajaa namba mpya, marafiki wapya, wa kike kwa wa kiume. Kwa hiyo ukiona kama jibu ndio, songa mbele. Lakini ukijiuliza ukaona jibu hapana, sitaweza, afadhali usimame kwanza. Kwa kama bado hujamfahamu vizuri, usifanye haraka. Kumbuka kwamba ndugu yangu, uhakika unaupata baada ya kufahamiana vizuri. Ingawa ninafahamu kwamba haiwezekani kufahamiana kikamilifu. Na kufahamiana vizuri kunahitaji muda. Kufahamiana vizuri kunahitaji uwazi. Yaani usiwe na haraka, give it time. Muda huwa unafunua mambo mengi sana. Sasa ninafahamu kwamba kuna ambao daima huwa wanajificha sana. Sasa ushauri wangu ni kwamba ukiona kuna usiri mkubwa sana, hebu funga breki kwanza. Otherwise unaweza kununua mbuzi kwenye gunia, unajua. Na kuna hili tatizo ambalo, na naomba hili niliseme hili, kwamba kuna tatizo kubwa ambalo linajitokeza kwenye uchumba. Watu wanapochumbiana linajitokeza tatizo hili. Hili tatizo limewagharimu sana watu wengi sana, hata baadhi ya walio kwenye ndoa leo wanalia sana. Nimeona kuna watu ambao wanaona kabisa kuna tatizo, lakini anakuwa na matarajio kwamba haya matatizo yataisha au huyu mwenzangu atabadilika. Anaona kuna tatizo, lakini anakuwa na matarajio kwamba atabadilika tu. Sasa ni lazima ufikiri sawasawa hapa. Na mimi nikwambie hivi, kama unaona mtu ana kasoro tayari ambayo huwezi kuishi nayo, achana na zile kasoro ndogo ndogo ambazo unaweza kuzimudu. Lakini kama unaona kuna kasoro ambayo huwezi kuishi nayo, usijidanganye kwamba atabadilika ukiingia kwenye ndoa. Usijidanganye hivyo. Kwa mfano, kama unaona kwamba humpendi kiasi cha kutosha au hakupendi kiasi cha kutosha, usijidanganye kwamba utampenda au atakupenda mkiingia kwenye ndoa. Usijidanganye hilo kabisa. Au kama unaona anakudanganya mara kadhaa kabla ya ndoa, usije ukajidanganya kwamba mkiingia kwenye ndoa basi atabadilika automatically awe mkweli kabisa. Sasa hii ni mifano tu ya matarajio yasiyokuwa na msingi katika uhalisia wake. Ukiingia kwenye ndoa na matarajio ya namna hii, nakwambia ni mwanzo wa kuishi katika ndoa ngumu sana, ni mwanzo wa kuishi katika ndoa yenye mateso na inaweza kuwa mzigo sana kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo mimi ninachotaka ndugu yangu ni hiki, ujiridhishe vya kutosha, beyond doubt, kwamba maamuzi unayoyachukua uwe tayari kuwajibika nayo, na kama umeshayachukua uwe tayari kuwajibika nayo. Kama umeamua kuoa au kuolewa, ujue ni mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo, au kama upo tayari kwenye ndoa, basi anza kujiambia kuanzia leo kwamba hii ndio nyumba yangu bwana, siwezi kuhama. Hii sio nyumba ya kupanga. Kwa kama unaona ina tatizo, anza kufanya marekebisho taratibu. Anza kufanya marekebisho taratibu. Lakini kumbuka kuna marekebisho ambayo huwa yanachukua gharama sana.
Na kuna marekebisho ambayo huwa yanachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo usishangae, uwe tayari. Basi fuatana nami katika kipindi kitakachofuata, tuendelee kutazama tabia hizi na mambo haya kuhusu maisha au kuhusu sakramenti ya ndoa. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.